Mito ya Nairobi imekuwa ikitiririka kwa miaka mingi huku ikidhaniwa maji ni safi, ila ni mchanganyiko tu wa maji, uchafu wa kutoka kwa vioo, viwandani na taka za kila aina. Taswira hiyo imechafua mazingira ya mito ya Nairobi ambayo sasa huwa na harufu kali. Baada ya kuzinduliwa kwa tume ya mito ya Nairobi mwezi wa pili mwaka huu, kumekuwa na matumaini kuwa huenda wakati huu mito ya Nairobi ikawa maji safi. Baada ya siku nyingi za kupanga, tume pamoja na wadau wengine ilianza kazi rasmi ya kunadhifisha mito katika eneo la Gatina mtaani Kawangware, siku moja kabla ya ulimwengu kuadhimisha siku ya mito hapo kesho.
In the clarion call of "Let the rivers flow," the NRC will coordinate unclogging of different parts of the rivers and urge stakeholders to identify their days of publicity with sector focus. We shall all rally our troops in solidarity with you.
We can sort our waste. We can ensure we take our waste to the designated points of collection. And this is the story we need to tell our people. We must also deal with our sewer system. We must ensure that every household is connected. And that is the plan of the president. And that is why the commission has been working for the last few months to come up with a plan, an implementation plan which will lead to this river being clean.
Stakeholders, especially the private sector, are expected to play their role in adopting sections of the river. This could be done by supporting the communities, as you see today. The hotels are expected to invest in beautification of the environment and institutions, including industries, to ensure treatment of their effluents before discharge at acceptable levels according to the standards set.
Tume inashirikiana na wizara za mazingira, maji na afya na idara mbalimbali za serikali kama vile NEMA na sekta zingine pamoja na kaunti za Nairobi, Kiambu, Kajiado, Machakos na Makueni katika shughuli nzima ya kunadhifisha mito.
Tumeajiri watu ambao wanatusaidia kusafisha miji na pia sehemu zingine za huu mji. Pia tumenunua magari zaidi ya 60 ambayo itakuwa ni ya kuzoa taka, kupeleka huko Dandora dump site, ambapo huko kwenyewe tunatengeneza kiwanda cha kutumia hiyo takataka ndio iweze kutengeneza kawi ama energy ambayo tunaweza kutumia kwa kufanya street lighting na mambo mengine.
Changamoto kuu kwa shughuli hiyo kwa muda mrefu ni ukosefu wa kuunganishwa kwa mabomba ya kupitisha maji taka kwenye majengo mengi pamoja na aina nyingine za uchafu.
The sewerage system in this town, Nairobi City, is around 30% coverage. So majority of these people around here you are seeing, they are not connected now to the system. So there are a lot of people who are now just releasing now the liquid waste to those rivers.
We need to map out all these effluent discharge points so that we can enforce together. It's a one government approach. We have looked at all the issues that needed to be addressed, and we need to bring citizens on board to complement government effort. And we will adopt an intervention that we call Adopt a River, where communities can adopt a river and undertake initiatives to clean the river. Because this is our environment, and it is our individual and collective responsibility, both government and the citizen, to ensure that we all live in a clean, healthy, secure environment as provided for in our constitution.
This is an exercise which that we need to involve now the community. People have to work together because they have to own. The landowners must come in and they also work with us very closely, and they have to own this exercise.
Swali kuu ni je, wakati huu mito ya Nairobi itatiririka maji safi japo kumekuwa na mabilioni ya pesa yaliyotumika kuinadhifisha awali? Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ulimwengu ya mito ambayo mada yake ni haki ya mito, Tume ya Mito ya Nairobi ina imani kuwa wakati huo wakazi wa jiji na kaunti zingine watashuhudia mito safi.
Mnyoroshe straight.
Dan Kaburu, K24, Nairobi.